Al Kheri Online TV.
Wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema sensa ya watu na makazi 2022 ina mchango mkubwa katika kuimarisha shughuli mbalimbali za sekta ya uchumi wa buluu hapa nchini. Dr. Mwinyi ameyasema hayo nyumbani kwake Ikulu jijini Zanzibar baada ya kukamilisha zoezi la kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi 2022. Akiongoza kaya yake wakati wa kuhesabiwa, Dr. Mwinyi aliwatoa hofu wananchi kwa kusema zoezi hilo ni rahisi na lisilotumia muda mwingi.
Moja ya maeneo ambayo yamenifurahisha katika sensa hii ni kuulizwa wananchi mambo wanayoyafanya kwa maana kimaisha. Kuna wale ambao wakulima tutawajua, wale wavuvi tutawajua, na vile vile tutajua wajasiriamali mbalimbali. Kwa hiyo hiyo itatusaidia kujua idadi kamili kwenye uchumi wa bluu. Kwa mfano, kuna wavuvi, kuna wakulima wa mwani, kuna mambo mbalimbali yanayohusika na ujasiriamali. Kwa hivyo idadi yao itatusaidia sana katika kupanga mipango ya kuwasaidia, mipango ya kuwaendeleza na kadhalika. Kuna umuhimu mkubwa wa kujua idadi ya watu, kwa sababu idadi ya watu inatusaidia katika kupanga mipango ya maendeleo, inatusaidia katika kupanga huduma za jamii na kadhalika. Kwa hivyo ni vyema pale tunapojua idadi ya watu kamili, tunajua vile vile mahitaji kwenye sekta ya afya, mahitaji kwenye sekta ya elimu, maji, barabara na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana watu tujue idadi yao ili serikali iweze kupanga mipango yake vizuri ya kuwafikishia wananchi huduma mbalimbali. Zoezi hili la sensa linafanyika kila miaka 10 na ni muhimu sana wananchi wote kushiriki kikamilifu katika sensa ili tuweze kupanga vizuri kama nilivyosema awali, kupanga mipango ya maendeleo, kupanga mipango ya huduma za jamii. Kwa hivyo mwaka huu wa 2022 tukifanya sensa hii, takwimu zake zitatusaidia kupanga mpaka tutakapofanya sensa nyingine ndani ya kipindi cha miaka 10. Ndio maana lina umuhimu mkubwa kwa kila mmoja wetu kushiriki zoezi hili.
Timu yetu kwa kweli ilijidhatiti na mwanzo ulionyesha dhahiri kwamba ni mwanzo mzuri, na tunategemea sana kwamba hili zoezi letu litakwenda vizuri, kwa sababu jana tunasema kwa lugha ya kitaalamu ilikuwa ni reference day, ni siku kigezo, lakini hili zoezi linaendelea, na ndio maana leo mapema kabisa kama mlivyoona tumeanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadaye makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa tuko kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Baadaye tutakwenda kwa makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, tukitoka hapo tutakwenda kwa waziri mkuu, na baadaye tutakwenda kwa makamu wa pili wa rais na viongozi wastaafu wote katika level mbalimbali watahojiwa, na wananchi wote wameanza kuhojiwa sasa hivi. Kwa hivyo inatupa moyo sana hili jambo, wananchi wamelipokea sana, wananchi wamehamasika sana, wananchi wameelimika sana, na kila mtu alikuwa analitegemea swala hili, analingojea muda wake ufike. Na kwa kweli vyombo vya habari mara hii tunasema mmeupiga mwingi, manake mmeturahisisha kazi, mmeshiriki na sisi tokea wakati wa maandalizi na tunaendelea na nyinyi, na tunategemea kwamba tutaendelea kwa sababu ili uhamasishaji na uelimishaji.
Shukuru Mungu mpaka sasa hivi usalama uko vizuri, hatujapokea tatizo lolote, na wenzetu wa sensa hawa wanatupa matumaini kwamba mashirikiano na wananchi yanakwenda vizuri. Labda nitumie nafasi hii kwa msisitizo kwamba wananchi, viongozi wetu wa vijiji kwa maana masheha, tuhakikishe makarani wetu tunakwenda nao bega kwa bega katika hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba kazi zao wanafanya kwa urahisi kama vile ambavyo wameongozwa na viongozi wao.
Leo hivi asubuhi mapema saa 12 tumewatoa watu mapema waelekee katika eneo ya visiwa, katika visiwa vyote vyenye dago na katika meli ambazo zipo nangani. Kadhalika tumepeleka watu wengi sana mahospitali au vituo vya afya kuhakikisha kwamba watu wote au wagonjwa wote walioko hospitali na wao wanapata fursa hii kuhojiwa katika maeneo hilo.